Mtu atakuumiza Tifa, mimi naomba asitoke tu.
Mbona ajibu tena? Yeye si hodari wa kujibu. Jibu. Mbona ajibu?
Mambo ni moto bwana. Tuko hapa na binti huyu hataki kutoka kwenye mlango wa mamake mkwe, ameng'ang'ania, amekomaa kama kagandishwa na super glue vile.
Nimeganishwa wapi?
Kwa mama mkwe, mama Hasani. Shida ni nini bwana?
Shida kwani nyinyi hamuijui? Huyu mama ananiletea ucheshi.
Tunaijua.
Leo mimi nimekuja kivingine. Asiniletee kabisa ujinga wake ambao anawaleteaga watu wengine, akaniletea mimi akazani na mimi ni wale wale. Nimekasirika leo. He.
Sasa umeshika nini tena hapo kwenye kwapa?
We mama Hasani, kama wewe mwanamke kweli toka. Mimi sitaki kuelewa, nimechoka.
I say. Mpaka viatu umeshika. Sasa viatu vina uhusiano gani sasa mama mkwe na viatu vyako?
Vinahusiana na nini? Yaani mimi nimechoka, hata viatu vyenyewe naviona vizito. Ndio maana nimevishikilia hapa, niko tayari kwa lolote litakalokuwa na litakalotokea.
I say. Mwajuma ndala ndefu. Vivae tu viatu vyako bwana. Vina uhusiano gani sasa na mama Hasani?
Naona mnanichanganya, mnanichanganya. Unajua mama ananifuatilia sana.
I say. Mambo sasa ni shida. Sasa Tifa, samani, najua kwamba una hasira, najua amekufika hapa.
Hawezi kunigombanisha mimi na kila mtu. Hawezi kunigombanisha mimi na kila mtu. Yeye ni nani? Yeye ni nani mama Hasani?
Ndo ashakimbilia.
Eh? Ameniloga we, kachoka. Kamloga mwanae kachoka. Sasa imefikia hatua anaenda kupeleka unafiki na kumtishia Mama Salama ili mradi mimi nisiwe na uhusiano na Mama Salama nikaose msaada. Kwa sababu gani? Yeye ni nani? Ana kazi ya kuongea maneno ambayo sio. Hey.
Sasa
Mimi hata nijua mimi ni nani kwa kweli. Yaani kachokoza mziki ambao sio leo.
auzimiki huo.
Auzimiki.
Sasa amekimbilia ndani, akitoka hapa.
Mimi leo ninaye. Kaniona mimi ni chizi mpaka ananiambia, "Oh, umekuja kufuata viugali." Si mimi nina muda na viugali vyake. Kwa ugali gani ambao yeye anaupika mimi ambao naukosa labda kwa mfano. Kwa ugali gani ambao yeye anaupika mimi naukosa?
Ugali nyama.
Ugali nyama ni nini? Mimi nakula makuku, nakula mavitu ya maana, masoseji, mabaiti baiti kama yote. Ni tetemekee viugali vyake na vimchicha vya Msimbazi anavyovitegemea. Sina muda mchafu. Yaani mimi namgoja.
Unamgoja mama mkwe, umechafukwa.
Yaani ndio nishachafukwa.
Uogopi laana?
Laana ya kuhusiana na yeye ni mzazi wangu ili niogope laana. Eh?
Sasa
Mengi nilomfanyia, nimemfanyia mangapi?
nakumbuka mpaka pikipiki uliwanunulia na mwanae.
Eh? Sasa leo hii yeye akumbuki nilomfanyia, ana kazi ya kunilogaloga kila kukicha, ana kazi ya kunifanyia fitna kwa watu ambao mimi nawategemea. Siwezi kulivumilia hilo leo.
Sawa. Sasa Sister Tifa, mambo tayari yameshakuwa hivi na Mama Salama amekusaidia kumleta hapa.
Ndio.
Tutegemee nini?
Namshukuru sana Mama Salama.
Ukitoka utarudi kwa Mama Salama tena?
Mama Salama mimi namshukuru kwa 100% kwa sababu yeye ni mtu kwangu na ametaka hili liishe, na ndio maana kanileta hapa kwamba mimi nimalizane na huyu kidudu mtu kama anavyotuita sisi vidudu mtu, na yeye pia ni kidudu mtu vile vile. Nataka nimalizane naye, nitakapomalizana naye narudi kwa udugu wangu.
Yes.
Mimi na udugu wangu lazima yataisha, kwa sababu kwake huyu natakiwa nimdhibiti huyu. Nikishamdhibiti huyu kule imeisha.
Mambo ni moto, shida.
Ndio yani ni fire.
Fire fire kweli. Sawa.
We Mama Hassan, naomba utoke huko, wewe unajifanya wewe kweli unayaweza, basi toka.
Mama Hasani, ushasinzia muda huu tena au ndo unaogopa?
Amelala, amelazwa na nini? Kalazwa na nini? Atoke tu. Yaani mimi na yeye tutamalizana leo, mimi siondoki hapa. Nishasema mimi siondoki.
Sema nini usitoke huko ndani bwana. Mtu atakuumiza Tifa. Mimi naomba asitoke tu.
Mbona ajibu tena? Yeye si hodari wa kujibu. Jibu. Mbona ajibu?
Anajua moto wake.
Jibu, wewe si uko unajibu, wewe umefuata viugali, umefuata vini. Jibu, mbona hujibu uko ndani? Yaani mimi leo siondoki jamani hapa. Mimi hapa ndo nimefika. Kama nyie mna haraka zenu nifanyeni muende. Mimi hapa nipo, bado nipo sana. Mpaka kieleweke cha mimi na yeye kwamba mimi na yeye aache kunifuatilia maisha yangu. Mimi na yeye ndo tutakapoachana.
Okay, sawa. Sasa Tifa, umeshafika hapa. Vipi? Mahusiano yako na Hasani bado yataendelea au?
Yaani mahusiano yetu kama kawaida. Na hata hivi ninavyokuambia usiku wa kuamkia jana tumewasiliana na tuna mawasiliano kuhusu mtoto. Bado kuhusiana na mahusiano ya kurudiana bado. Ila kuhusiana na mtoto bado yanaendelea kama kawaida.
Sasa sijajua yeye ambaye hana mahusiano na mwanaye akakaa chini wakaongea na mwanaye vizuri, wakayajadili, wakayaongea. Mtoto mwenyewe umemzaa mmoja, una kazi ya kutatarika kama mahindi yabisi.
Yaani kwamba mmewasiliana kuhusu mtoto kwamba mnataka kuongeza mwingine au yule aliyokuwepo.
Ikiwezekana mimi sitaki kuchanganya damu.
Na Hasani huyu huyu. Na si unajua Hasani yuko na Husna.
Huyo Husna analipi? Ana nini?
Mweupe.
Ana weupe gani ule weupe wa papai wa kutafuta hata dukani, hata mimi nikiutaka na kuwa vile. Weupe wenyewe mabaka mabaka.
Aya.
Weupe wenyewe wa utango utango ule.
Huyu binti leo kama amechafukwa hivi. Unaonaje kwamba haya mambo yakaisha, usiendelee sana? Maana ni shida sasa hapa. Mtu anaweza akatoka na maji ya moto hapa afu akakumwagia ikawa tatizo tena.
Wewe nani kasema? Nani kasema kuhusiana na maji ya moto? Nani amwagiwe maji ya moto?
Wewe.
Yanahusiana na nini? Mimi niko hapa. Kama anayachemsha ayachemshe. Niko hapa.
Akitoka nayo.
Tutapambana nayo, aidha nipate mimi au yeye aloyachemsha.
He. Unajiamini?
Tena najiamini kweli kweli kwa sababu nimempania
Wanawake wa karne ya hii ya 21 bwana ni wanajiamini sana.
sana na nimempania, yani nimempania.
Yaani ukimwona mwenyewe na miguu yake anaitikisa,
Sina baya.
ana mbambamba. Okay, sawa. Tunatoka sasa hivi hapa. Tunatarajia turudi kwa Mama Salama. Tukampe mrejesho hiki kilichotokea.
Mimi nawachoomba nitakapofika kwa udugu wangu, kama kweli mnaenda, maana na nyinyi ni waongo waongo. Kama mnaenda mwambieni Mama Salama mimi ni ndugu yake tu. Asisikilize maneno ya huyu mama. Huyu mama leo mimi ninaye, nakula naye sahani moja. Yaani niko naye sambamba. Yaani huyu mama leo mimi nakula naye sahani moja, siondoki hapa.
Leo parale sambamba. Nafahamu mchezo ni?
Nyie kama mnaenda nyie nendeni tu. Mimi hapa nipo.
Sawa, upo mpaka muda gani sasa? Labda kama tukitoka huko tukupitie.
Mimi nipo, kama nitafanikiwa labda kwenye jioni kwenye saa 12 labda nitakapoona kama hajatoka, naweza nikaenda nyumbani tu mara moja kumwangalia mwanangu nikarudi.
Ndio unasubiri vile viugali anavyokuandalia ndani, utoki mpaka ule.
Ugali yaani shasema nitakula naye sahani moja. Itafahamika hapo kama ni ugali kama ni nini, niko naye sambamba.
Mtakula naye leo. Da, wewe dada. Dada. Dada nakuita mara tatu.
Ndio mimi bwana, mnanichosha.
Dada nakuita mara tatu. Aisee ameamua kukaa kabisa. Yaani ana mpango wa kutoka leo wala kesho.
Mimi nimeshamwambia Mama Hasani hawezi kuwa ananifuatilia kwenye maisha yangu kila siku, kunifuatafuata nyuma kama vile nimekula cha kwake. Haiwezekani.
Mama Sani umo ndani, Mama Sani bwana, ukitoka tu amekaa mlangoni.
Mimi nipo hapa, siondoki. Yaani mwanzo mwisho mimi nina na wewe leo.
Haya.
Niingie uko ndani kwako kwa bahati mbaya ili uniambie nimekuibia vitu, utatoka tu nje.
Malizane.
Nakusubiria hapa hapa nje, ndani siingii.
Sawa, sisi tunaweza tukaondoka tu.
Nyie nendeni tu, safari njema.
Haya.